We, ladies and gentlemen, mnasemanga Saudi Arabia kuna mateso, mnakosea. Mumeona what has happened to our African Kadama pale Jordan. Imagine unamaliza contract vizuri, umekuwa ukikaa na Waarabu vizuri, 2 years umekuwa na Waarabu, mumekuwa mkicheka, mkifanya 1 2 3 na wao, eh? Unamaliza 2 years. Waarabu wakati ambao wanafaa kukulipia ticket, Wanakudanganyishia umeiba gold. Na niliwaambia wakati ambao unaelekea kumaliza contract, hakikisha kama ni bags zako zifunge na uweke lock yenye hawawezi fungua hizo bags. Juu the moment utawaambia aurudi kwa nyumba yao, wanaweza kuwekea mapesa kwa bag yako, wanaweza kuwekea magold kwa bag yako na wakudanganyishia umeiba. Actually hata wengine wanageukianga huko airport. Airport. Wanakwambia, "Hey! Nini inaenda? Nini inaenda inaskaniwa?" Kumbe washaongea nao wenye wanaskaningi huko. Wanasema, "Ai, hapa kuna mapesa mingi. Ebu open this bag." Ama, "Ai, hapa kuna magold, kuna silver. Why are you carrying this? Who buy it for you?" Si mnajua vile wanaongeanga. Kumbe ni kitu yenye uliekewa na ujui. Sasa habari ndio hii, twende moja kwa moja. Huyu anaitwa Sauda. Huyu mwenye mnaona hapa kwa screen anaitwa Sauda na ni Muuganda. Alikuwa anafanya kazi wapi? Jordan.
Guys, huyu dem mwenye mnaona hapa anaitwa Sauda, ni wa kutoka Uganda na alikuwa anafanya kazi Jordan. Akafanya kazi miaka 2 zikaisha. Miaka 2 kuisha, akaambiwa na madamu wake arenew contract, aongezee yaani miaka. We akakataa, akasema anataka kwenda Uganda kwao. Hey, guys, amini usiamini, after Sauda kukataa kuongeza contract ama kurenew contract, boss akamdanganyishia ameiba gold. As we speak right now, ako jela ya Jordan. Waganda wameambiwa ndiposa aachiliwe anahitajika 1.5 million pesa ya Uganda, sijui ya Saudi ni ngapi, imagine. So kila siku nashindanga kuambia Wakenya wenzangu, kama uko Gulf, usiwahi simama kuambia Mwarabu hautarudi kwa nyumba yake. Simama uambie Mwarabu ukimaliza contract unataka kurudi kwa nyumba yake, hata kama alikuwa anakutesa aje. Obvious, kama utaenda Kenya na ukose kurudi kwa hiyo nyumba, ni kumaanisha utakuwa umeblokiwa, na ndiposa urudi kwa hiyo country tena, lazima ukuwe umemaliza miaka 5. Lakini unakuanga umeblokiwa tu hiyo country peke yake, but unaweza enda mahali pengine. Kama umeblokiwa Saudi, unaweza enda Qatar, Oman, Jordan, Kuwait, Bahrain, kote, lakini huwezi enda hiyo country. So hii kitu ya kuambia Mwarabu hautarudi kwa nyumba yake ikome kabisa. Na nataka kuwasomea nini? Nataka kuwasomea comments before we go far. Tuone watu wanasema nini, na pia nyinyi mtakuja na maoni yenu. So nini ya kwanza inasema, not mine here that I should buy ticket by myself if no renew. Huyu anasema kwamba aliambiwa kama hata renew contract yeye ndio atajilipia ticket. I'm here soon completing, but people of house are not taking to me again as usual. Oh, huyu anasema ako karibu kumaliza lakini watu wa hiyo nyumba hawamuongeleshi kabisa. Oh my God. Haya. Huyu mwingine anasema, those who will not be arrested in Saudi, we are already for Uganda jails fee political prison because it will not be enough for us, no money. Aya. Huyu anasema, and Uganda needs 1.5 million. Huyu anasema If you are safe, never come to Jordan. Life is hard here. Aya, the government are just after money, not caring about us. Only Uganda government is interested in our salary, but not our lives, Uganda. After that, and the government asked for 1.5 million. Government, where are you before you propose to take 1.5 million? Government of Uganda, where you please. May God send angels to bail her out and break those chains with a thunder in the boss heart. We pay 1.5 million for what reason? And Uganda government can't even raise the voice to rescue the poor Kadama, and yet they want to deduct 1.5 million. Where are her company who took her there? People should open their eyes on fellow Ugandan people. The government can't see this but money. The government is demanding her 1.5 million. If they ask cameras, what is the response? Then you hear that 1.5 million, yet we go through a lot. Sijui mbona hawa watu ukimaliza contract wako na fisirani, haki God help us. Imagine, and after the government wants 1.5 now, where is it? We need help before you ask for 1.5 million. Imagine after there, mbu 1.5 million. May God have mercy on her. Please God help her. My friend, After that, the government asked for, Now government should help before taking our money. Kindly share the video, please, to save this innocent soul. Sorry, dear, she will be released in name of God. And they need 1.5. God have mercy on us. God have mercy on us. Aya, we hizi message ni mingi na mingi ni zile za Kiganda. So guys, what do you think about these incidents? Aya, huyu anasema Jordan police is good, not like Saudi Arabia. She will be out and straight home. Jordan is hell, I'm telling you. Jordanians think they are the only people with gold. After her time of prison in Saudi, she will meet another prison for not paying taxes in Uganda. Oh my gosh. Well, so guys, what do you think about this incident? Kindly let me know. Bye bye for now. And guys, please be very careful. Na hawa Waarabu, I understand Mwarabu wako, mjue nini anapenda na ni nini hapendi, okay? So bye bye.